Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على خير الأنام Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuja hapa tena hii jioni ya leo kukumbushana na kuambiana haki, yale ambayo tunaamini ni haki ndio tunakufikishieni, na yale ambayo sio haki tunayaacha. Na tunapozungumza sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ambao tunafuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu maswahaba, tunapokosea tunakosoleka, tuikosea tuikosolewa kwa ushahidi na dalili na maneno na chuoni, tunarejea na tunataraja na tunatubu, lakini haturejei kwa ushabiki au kwa maneno ya fulani, kwa kuwa ni fulani kasema umekosea. Haturejei kwa hilo, ila tunarejea kwa qala Allah qala rasuluhu na fahamu masahaba. Leo kwa maneno mafupi tu tumwachie Sheikh ajibu baadhi ya masala ya waumini mawili matatu, ni bora zaidi. Tulikuwa tukifundishana hapa, tukikumbushana umuhimu wa kujua majina ya Mwenyezi Mungu na kwamba ukiyafahamu vizuri utamwogopa Allah Azza wa Jalla na utamtii. Ni kama ukimjua mwanadamu mwenzio vizuri, ma utamuheshimu utamdharau. Ukimjua tabia zake, ukimjua kwa undani, unaweza ukamjua ikawa ndio sababu ya kumheshimu na au kumdharau. Lakini Allah Azza wa Jalla ukimjua lazima umuheshimu na lazima umuogope na lazima umwabudu vilivyo, kama utamjua sawa sawa. Tujifunze baadhi ya sifa zake, na shekhe wetu wa kitabu amekwenda kwenye kipengele cha pili ambacho ni itikadi ya ahli sunna wal jamaa, al-imanu birrusuli, kuamini kwamba Allah kuna viumbe aliyowachagua akawapa cheo cha utume akawaagiza ku viumbe wengine, na hao ni wanadamu. Allah aliwachagua tena ni wanaume ambao waliwapa cheo cha utume akawaagiza. Kwa katika itikadi yetu si ahli sunna, aliandika shekhe wetu, wanashhadu anna Allah arsala rusulahu biayatihi lilkhalqi tahdi wa turshidu, tunashahidilia kwamba Allah alituma mitume wake. Hii ni itikadi yetu. Aliwatuma na dalili za kuonyesha kwamba ni mitume, sio mambo ya feki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa Qur'ani kwamba ndio ushahidi, na yangine alipewa Qur'ani ndio ushahidi wa kuendelea kwamba yule alikuwa mtume. Haya maneno hakuyasema yeye, hakuwa na uwezo wa kusema Qur'ani, lakini ni maneno yake Allah alimshushia mpaka leo kitabu kipo na hakuna mwenye uwezo wa ukibadili. Makafiri wanachoma Qur'an, lakini iko pale pale imehifadhiwa na hakuna mwenye uwezo wa kuongeza kupunguza, sababu ni kitabu chake Allah Azza wa Jalla, na ni muujiza wa Muhammad kwamba ni mtume wa haki, kapewa kitabu hichi kitakaa mpaka wakati Allah ataamua Qur'ani inyanyuliwe ipelekwe. Kwa sisi ni itikadi yetu hiyo, na tunaamini kwamba mitume walikwisha, hakuna kuendelea kwa mitume. Kuamini kwamba utume unaendelea ni ukafiri. Na tunaamini kama makadiani sio Waislamu. Kadianiyuna ni kufar, sababu wanaamini kama Mirza Ghulam ni mtume, yule bwana wa India, yule muongo aliyekuja India. Hawa watu wanaamini kama yule ni mtume, yule si mtume, utume ulikwisha kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo ndio itikadi sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, tunaamini hilo sababu Qur'an imetaja hilo, na akasema wafadala baina ar-rusuli wal khalqi kullihim. Allah vile vile akafadhilisha mitume na wanadamu wengine. Mitume ni bora kuliko ni wewe na mimi. Ndio maana kiumbe pekee wa kufuatwa kwa hali na mali, ukitaka usitaki, ni Rasulullah. Hakuna mwingine ambaye lazima umfuate. Hakuna mwingine kiumbe ambaye akisema unasema ndiyo, ila akisema haki. Lakini peke yake Rasulullah ndio akisema unatii. Kama ukumtii wewe unaondoka ndani ya dini. Baadhi ya vitu kiviasi, wewe si Muislamu tena, umeacha dini.
Yeye ndio kiumbe peke yake, ndio anasema hapa wafadhala baina rusuli wal khalqi kullihim bihikmatihi jalla al-azim al-muwahhad. Yeye ndio aliamua hao mitume wawe ni bora zaidi ya wanadamu wengine, wawe ni juu yao, na ndio lazima kuwatii, na ndio wakawa ni mwigio. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa kweli mna mwigio mwema kwa mtume wake Allah Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hikima zake Allah alichagua mitume hao, kwa hikima zake anajua yeye, si atumuulize Allah masuala, hatumpekui, tuna yale aliyotutumia tunayafanyia kazi kadri ya uwezo. Anasema fa afdalu khalqi llahi fil ardi was sama nabiyul huda wal alamina Muhammadu, sana mbora wa walimwengu wote. Hii ni itikadi yetu sisi. Mwenye kukataa haya hayatuhusu itikadi za Mashia kwamba Ali ndio bora, hiyo haituhusu sisi. Sisi tunaamini kwamba mbora kama alivyosema ye mwenyewe na akasema Allah kwamba ni yule aliyechaguliwa, jina lake ni Muhammad ibn Abdullah al-Qurashi al-Arabi, ndio bora kuliko walimwengu wote duniani na ndio wakutiiwa. Kwa hiyo hata usome pindukie, usafiri umalize dunia, wewe utamfikia Rasulullah. Kwa hiyo lazima umtii na umfuate. Kwa hiyo fa afdalu, mbora wa viumbe vyake Allah katika ardhi na mbinguni, nabiyul huda, ni ule mtume wa uongofu ambaye anaitwa Muhammad. Mimi hapa nitaishia hapa, lakini nitataja punde jambo limoja ambalo halina haraka na ili darasa.